Draw sasa, nafsi na shetani aliyelaaniwa, draw. Kwa hiyo unaikuta nafsi inaamrisha maovu. Mwanamama wewe umeumbwa vizuri, utataka uwe mweupe baada ya kuwa mweusi. Nafsi inakuamrisha maovu kwamba ukiwa mweupe ndo utachichi wewe, utatakata, utakuwa mzuri, utakuwa mtoto wa kweli, utavutia. Kipita watu wataanza tu kukuuliza. Kwa hiyo wanawake wamekuwa na sura, baadhi yao sura zao kama madafu ya kitamli, mpaka utashangaa hawa watu wanatokea nchi gani? Kwa kutaka ili kujiweka katika hali ya matakwa ya nafsi. Na mtu anofata matakwa ya nafsi amefata matamanio, na akifata matamanio yake mtu huwa sawa na mnyama. Alafu nasema watu wanatukanwa sawa na mnyama tu. Qur'ani haimfichi mtu bwana kumweleza mtu mnyama.